Kama viongozi katika jamii wanayo nafasi kubwa sana ya kushawishi Wakristo wao kuona umuhimu wa kuchagua viongozi wanaofaa, viongozi ambao ni waadilifu, viongozi ambao wanaingia katika madaraka sio kwa kutumia rushwa, bali viongozi ambao wako tayari kukataa rushwa na kuwatetea wananchi. Hawa wana nafasi kubwa ya kusimamia zoezi hili, kuwaona waumini wao na kuwahamasisha waende wakapige kura ili wapatikane viongozi tunaowahitaji. Mungu anajibu maombi. Tumeona katika nchi yetu, na tunampongeza sana rais wetu pamoja na wenzake kuona umuhimu wa kuwa na maombi katika taifa letu, na kupitia maombi tumeona nguvu ya Mungu katika kujibu maombi. Na sasa korona ni kama habari ya zamani, ingawa kweli korona bado ipo, lakini kwa kwetu hapa Tanzania sisi ni kama tunaisikia tu. Katika kipindi hiki cha uchaguzi, natoa wito Wakristo wote tujitahidi kushiriki katika uchaguzi huu wa kutafuta viongozi watakaotusaidia kuongoza nchi na hasa katika serikali yetu, ili tupate viongozi bora na viongozi waadilifu. Ni lazima Wakristo wote washiriki.
Kama inavyosema katika kitabu kile cha Mathayo Mtakatifu kwamba enendeni ulimwenguni mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi na kuwabatiza. Tumejipanga hivyo kwa sababu kazi hii ni ya Mungu na Mungu anaiendesha mwenyewe, wala hahitaji nguvu zaidi, ni hekima yake Mungu ndani yake, lakini pia inahitaji pia maono makubwa zaidi ya kulitumikia kanisa bila kujali gharama, bila kujali nini. Kwa hiyo ninatumai kwamba Mungu atatenda miujiza kwa sababu kanisa ni lake.
Kabisa, na ni wito wetu mkubwa kuwaombea viongozi wanaochaguliwa kwa awamu hii nyingine. Pia tunamwombea rais wetu aendelee kupata kibali, kwa sababu amekuwa na mabadiliko makubwa sana katika Tanzania na amekuwa mtumishi mzuri. Kwa hiyo tunawaombea wote ili waweze kupata kibali na kulitumikia Tanzania.
Kila Jumapili na kila siku tutakuwa tuna injili ya kupiga na ibadani tunatangaza kuombea Mungu uchaguzi iende kwa usalama inayompendeza Mungu.
Nampongeza Mheshimiwa Rais wetu John Pombe Magufuli Daktari ambaye ameleta maendeleo nchi yake kwa kasi kubwa sana.
Tunamshukuru askofu wetu aliyetuletea akatujengea daraja mwingi sana kuelekea mwenendo wa jamii ya Kimasai. Pia tunamshukuru rais wetu Magufuli, John Magufuli, kwa kuwa ametujalia na ametupenda sana. Upendo wake ni mwingi sana kuhusu Tanzania ambaye imeonyesha upendo wake katika Tanzania.